Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi tunaendelea vizuri na tumefika mahali ambapo ya bado hayajakamilika yote yakaisha, lakini yanatupa nafasi ya kuweza kuanza sasa kufanya kazi yetu kama itakinavyo. Ninajua walio wengi tunayo shauku ya kuona chombo chetu kinafanya nini. Kama mnavyoelewa, chombo chetu ni cha maridhiano. Maridhiano yanashughulika na migogoro na vitu gani, tuisaidie serikali katika kuweka mambo sawa. Sasa tunapenda kwanza kama viongozi, jambo ambalo tunaliandaa sasa hivi, kutengeneza kama washa fulani ya kwanza, nyie wenyewe mjue wajibu wako ni nini kama mwanamaridhiano, kwa sababu hayamkini nikiwasimamisha wote hapa nikamuuliza mmoja mmoja, niambie shughuli yetu ni ipi, usishangae kuna mwingine ambaye anajua mimi ni maridhiano lakini haelewi ni kwa nini. Sasa hatujataka twende kichwa kichwa, tunataka kwanza sisi wenyewe tuivishane, tufundishane, tujue adhima tunatakiwa nini. Tukishaiva sasa ndio tuende kwa watu. Huwezi kwenda kwa watu wakati we mwenyewe hujaiva. Hatujafahamiana sana. Unaona eh? Sasa vitu vya jinsi hiyo ndivyo ambavyo tunavikazania sana. Na jambo jingine ni sababu ya mkutano wa leo. Kama mtakumbuka, katibu mkuu alikuja katuteua baadhi ya viongozi mahali hapa.
Wetu ni Askofu Joel Rugano. Naomba usimame wakuone mwenyekiti. Jamani, mmemkubali? Mmemkubali eh? Hebu nyosha neno aliyomkubali na aliyomkataa. Sawa kabisa. Mwenyekiti, waangalie hao. Waangalie hao ndio wamekukubali. Na nini mtampata mwenyekiti mwenza, kwa sababu hata kwenye wilaya nadhani bado hakujakaa vizuri. Tunaye katibu wetu pacha wa Sheikh Swedi Twalibu, katibu wa mkoa. Naomba usimame wakuone. Ehe. Na hawa wamewapigia makofi miaka mingapi? Msiwaloge miaka mingapi? Ehe. Mkileta fitina zinakaa nyuma miaka 5. Yaani ukileta mimi nachukua naweka mgongoni kwake. Naambia umeshutumiwa miaka 5 na kusubiri. Umeshutumiwa weka hapa nyuma. Kwa hiyo mmepiga makofi bali. Ehe. Mhasibu wetu ni Aza Zakuani. Nadhani tulikuwa naye vizuri, mnamfahamu. Anaumwa. Si mnamfahamu eh? Ehe. Alafu tuna wajumbe Andonguswe Mwangesie Mwanyesie. Tunamfahamu jamani. Alafu Magdalena Riatu ule mama yetu tunamfahamu sharp sharp ule. Anasema Tanzania ni yetu, si ndio? Naona anasema alitibiwa tibiwa macho
yetu. Wale mnaosoma kwenye mitandao unaweza kukuta wakati mwingine tunaongea vitu vingine vya kiajabu ajabu. Halafu ni waombe radhi, mimi nakuaga mkali saa nyingine bwana katibu, nakuaga najibu kwa ukali. Kwa sababu naona kama kutoka nje. Halafu baadaye nakumbuka kwamba hatujawekana sawa. Kama wale mnaosoma kwenye nani mnaona, kwa sababu mtu analeta agenda fulani, ukiangalia unakuta anachokitaka kukiuliza hakipo kwenye msimamo wetu, lakini baadaye ukijiuliza sema kwamba je, nimemwelekeza? Tunataka sasa tuwe na kitu imara.
Kwanza kujulikana na serikali rasmi kwamba ni chombo kilicho halali kufanya kazi zake kwa uhuru wake kwa jinsi wanavyotaka kwenye nchi hii, kiliingizwa kwenye usajili. Usajili manake nini? Ni kwamba serikali tunawatambua. Kwa hiyo walipitia katiba, wakapitia katiba, serikali yenyewe ilipitia katiba, ikaona vipengele vyote vya katiba vimekizi haja ya hawa watu kuwa taasisi. Ndio tukasajiliwa. Sasa uliposajiliwa, tangu uliposajiliwa inabidi sasa uishi kama katiba yako inavyosema. Sasa ukienda tofauti, serikali inasema umevunja katiba. Kwa lugha nyingine umevunja makubaliano. Sasa hii jumuiya yetu ilianzishwa rasmi kwa serikali tarehe 3, muandike vizuri, tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Sawa eh?
Tarehe 3 mwezi wa 3 2010 na ngapi na 16, na ni hii hapa inasema the association the societies application for registration rule 1954 rule number 5 certificate of registration number SA 20469. I hereby certificate that Maridhiano Tanzania.
Simu za zile za nini zile za kuwasiliana WhatsApp tuzipate kupitia kwa makatibu wao zile namba, ili tuwe tunatumia kwa SMS. Na wengine dini zao haziruhusu kuwa na WhatsApp. Ameingia sharifu mmoja hapo, Alhaji anaitwa Mgangamatu. Yeye hata simu ya mkononi nilikosa kuwa nayo. Kwa hiyo lakini tumemlazimisha kidini, lazima uwe na simu ili tuwasiliane. Sasa amebaki na kasimu ambako hata SMS yenyewe ukiweka mistari 10 imefutika. Kwa hiyo tunajua namna ya kuwasiliana naye. Hivi ndio anaingia kwenye kikao wakati ameambiwa toka jana anatafutwa aonekane. Ibidi itumwe pikipiki ili akafuatwe nyumbani. Unaona ndio amekuja, lakini kwa heshima. Kwa hiyo ndio mwenyekiti anasema utasalimia kwa salamu gani? Chagua salamu. Sasa kwa hiyo naomba tuhakikishe kila mtu anapata mawasiliano. Nashukuru bwana mkubwa Haji. Sijakuona siku nyingi, hujanipigia simu. Nimefurahi kukuona leo, ni muhimu, fomu yako iko huku. Nimekutafuta kwenye simu naona unijibu. Lakini nimefurahi umekuja.
Picha pamoja nimechukua sasa haionyeshi quality.
Haina quality bwana. Mnacheka maridhiano au mnagombana? Mnacheka maridhiano au mnagombana? Hapa Temeke iko Dar es Salaam.
Picha pamoja nimechukua sasa haionyeshi quality.
Haina quality bwana.